Présent. Ni kusema l'autorité locale de la province qui est le gouverneur de la province du Nord-Kivu anapenda kusogelea raia sana. Ni kusema ndani ya hii sekta ya wamotari mulikuwa désordre, autorité anapenda tie ordre. Ni kusema leo mena population ya Goma iko témoin, la ville de Goma maintenant elle est sécurisée à 95%. 5% ndio inabakia ile makaa isolé na ile sie kama ba autorité avec l'appui ya jeshi na ya police tuko naweka nguvu kusudi ile makaa isolé nayo iishe. Et voilà maintenant le gouverneur de province du Nord-Kivu anafika maintenant kupenda kuorganiser secteur ya bamotard, d'abord votre sécurité, sababu ni secteur yenye iko très sensible, na ingine sasa ni kuona kama unaweza ishi maisha namna gani, hii kazi yenye mnafanya iwafalie na ifalie na jamaa zenu. Ndio vile sitakawia, ni kusema le rôle de l'État n'est pas seulement de sanctionner, le rôle de l'État a un rôle aussi pédagogique. À d'autres termes, ya kufundisha watu. Ni kusema yenyewe nitakazia ni problème mtu kama unapenda leta ikulinde na unapasha jilinda binafsi. Nikiwaza kuko mapasho yenye excellence aliwapatiaka anataka waulize resultat sahihi. Si ni vile? Na kwa ile mapashwa ni kusema tuko naendelea kusensibiliser ya kama to ya maaksida ku barabara inapunguka. Tunawashukuru sana wa motari, tunaweza jipigia mikono. Ni kusema nini tunakataza ni nini? Excès de vitesse, ivresse au volant na telefone huko natembeza telefone huko masikio. Alcool test, l'excellence monsieur le gouverneur chatuletea d'ici itaanza kazi. Ba motari si vile? Alcool test yaje tumika. Yaje tumika. Sawa. Bila kuchelewa tunawashukuru. Tunawapenda sana. L'AFC M23 est venu remettre l'ordre public et discipline dans la société. Je vous remercie.
Nilikuwa nacheza sasa uko naniita.
Kwenda wapi na wewe? Paka basi moya kini wewe.
Eh.
Kila kwa kia hii.
Hapana, haiko vile wenye uko na waza. Kisha angalia. Wewe uko wapi basi? Si leo leo ustade. Hapana, haiko juu ya vitu ya taxi. Eh. Haiko vile, haiko vile. Hapana, ni juu miaka na miaka. En fait, souci ya gouverneur ilikuwa maisha ya motari ipande yulu. Oui. Aliwapatia promesse akasema sécurité ilikuwa 100%. Atawacha atumike 24 heures sur 24. Ndio. Mbona njoo kwa maana aliita wa motari yote ya Nyiragongo. Tunajua adui alitafuta tena cheza na sécurité yetu. Oui. Ndio aliona kama kuko watoto kidogo wenye walishapotea njia. Njoo alidécider asumulie nao leo mstade. Wote liko, wote liko. Ndio tunakataza asitumike juu à partir ya 10h30 tunabaacha wanaingia mkazi. Eh. Hapana gra, usiwaze vile. Government ya leo iko tofauti na ya zamani. Ndio. No. En fait, kuko sujet mingi zenye taaborde. Ndio. Sijui kama tasema ya maplaque. Siona kila motara anaandika anataka. Yesu ni Bwana, mwingine oh. Eh? Asio. Yes. Eh. No, vyote watabisumulia, ndio maana hawezi kamata décider na asumulie na venye viko concerné. Eh. Eh, hapana gra, wewe sababu. Sababu juu habitakuwaga tena. Maanake watu wote wenye viko mu territoire libéré banapaswa ishi sasa, watu wenye maichi zote zenye zisha évoluer. Donc mimi naanza gouverneur atabiraisonner juu Bamotare bana représenter domaine ya kwanza ya transport hapa Goma. Ndio. En fait, viongozi wanajua gisi katikati yao kuko babandi. Ndio, mais kiongozi alishatumika sécurité déjà.
Sasa nataka niwaulize, mnamjua gavana wenu? Mnamjua? Mfanye hivi wenye wanamjua wote. Ewana, ni rafiki yenu kweli, mnamjua kabisa. Lakini naye anawapendaga wana kila siku nyie njana kuyaangalia chaque fois ni nyie pe tu. Iko saa mlishampatia ka corruption kabisa. Mlishamlamrisha. Ewana, nyie province ni yenu, nyie ndio mnaibeba kweli. Province ni yenu, nilishaona. Ndio nikababia ka secret kidogo. Mpango yenye gouverneur iko ya kwenu ni kusudi mkwe wa boss. Mimi sita mpresente gouverneur juu mnamuiwa yeye ataeleza zaidi, lakini nitafuta niwaoneshe watu kidogo ambao mtakuwa mnashinda nao. Hakuna kuwanyanyasa, hakuna kabisa. Sasa mnamuona vice gouverneur Shadrack. Mimi naweza lomba vice gouverneur Shadrack asimama wapepe kidogo hivi. Alafu mimi naona kama wa motare saa moya mnaenda ku province, mnaenda tafuta gouverneur, saa moya wanawasumbua sumbua, hamtamuona mbio mbio, si ndio? Nataka niwaoneshe mtu mmoja mwenye atakuwa anawasaidia na wafacilitate, jana anakuwa na gouverneur kila wakati. Directeur de cabinet asimama wapepe. Mlishamuona ile sura, muiangalie vizuri. Jina yake Vincent Tengera. Kuna mnaona kama ni jeune sana nyie. Unaona kama ni directeur de cabinet lakini alikuwa motari. Kumbe na motari kuko watu wenye walisomaga wenye wataongoza nchi, si ndio? Wa kufuata ni directeur de cabinet Joël Remy Segioe, mnamjua? Asimama wapepe. Lakini kuna kuaga washauri ya gouverneur wenye wanaambia wana wa motari, tulisikia liko na kadosie kenye mnataka wamalizia. Ifo nao mwayue. Chasemba, mzee Chasemba.
Kwa wapotezake kifura nyi. Hivi mliangusha kweli? Ulo ulo. Mliangusha kweli? Porte-monnaie motari angushi. Hawa abebe ya clear. Unajua nishasabu matelefoni mara ngapi kukiti? Mimi nataka kulipa, mimi natia kwanza pale telefoni na kulipa, mimi naenda. Unaenda wa? Ile nao ni faux. Lakini pale hauna makosa. Ni client ndio alizubara. Haukuiva. Kuko hata siku nishauza makoki tatu. Tomate. Nikasema motari twende. E basi mwanamke njoo ifanye nisheme. Ewa nikamwachia samaki tatu tomate. Niliregreta kishaenda. Nilienda vimunjia yote tulikuwa nakuya sachet kuanguka sachet. Mwisho yeye kanambia wewe ulikuwa kiwelewele. Hivi zile ni samaki zake. Sasa vile liwali atasema tulikuwa na besoin ya motari hata umoja mwanaweza pata cadeau. Tunapenda tuulize motari umoja. Julie domaine yenu ni mubarabara. Mulikomara na tracasserie miaka. Tuko na besoin ya motari mwatatuambia watu walikuwa na mtracasser jina tatu tu za babandi walikuwa wanatracasser hapo. Ikwe coronel, ikwe lieutenant, ikwe nani, ikwe capitaine. Mtuambie tu jina tatu hadharani ya wenye walikuwa wanawatracasser. Kisha ona sikize ngoja mbele tumchagulie. Oui, allo? Allo? Eh bwana unaniderange sana, niko mseremoni. Jua nini? Oui. Ah, inaendelea, inaendelea. Cordo Gafishi njo mwenye ko chargé na bien. Ah, basi wewe unazania recrutement itaishaka na tu ya kwa na 100,000 commando. So unajua liberation inaendelea. On en a tellement besoin. Ndio biko subdivisé. Bamwa ni local defense, wengine polisi, wengine wanaingia jeshi, wengine wanaingia administration. Lakini komando kabisa Simba zitaenda mbele. Iko saga fishi kama yaona 100,000 militaire iko saa movement itakuwa yapumua mzuri. Ona acha ndakutumia nimero zake. Uko na watoto? Okay, ndakutumia nimero zake. No, recrutement inaendelea ya AFC M23. Oui. Ah, unaona shida? Wakati AFC M23 inapenda amani, wanaipiga masasi. Sasa inapiga masasi, wanalia amani. Unaona? Biko natuma tuna manga manga. Ndio Korda alisema ya hii turu kusikoa kumkataza. Nanga yeye peka alisema Maria hakuna matamsimamisha sasa tena nyangura munyafu. Ona acha niko explique nyuma. Okay, atutalele. Sawa. Ewa motare gani basi anaweza beba hii cadeau? Mkuu wa Sibo, munisaidie tu njo susi yangu hii. Mimi napenda tu denoncer hata watatu wala wanne na tunakupatia cadeau sai sai. Nani? Tuangukie kwa nani? Nani? Okay, kuya au maisha kuya chakula. Panda graph. Tuko bagoma, usidanganyie hata kama ni bazamani, usiwadanganyie jiko tunajua na si. Useme walikuwa wanatracasser. Zile jina zibakie kumbukumbu juu hazitaongezaka tena. Hazitasikilikana tena.
Jambo
Jina ni nani?
mie ni Baraka Mudumbi Jonathan Griffe Cascadeur ya Kakalake Makuta.
Aha. Salimia sasa wa motari utawasalimia.
Jambo motare,
Ndiyo jambo kaskade.
mimi nataka dénoncer watu tatu wenye walikuwa wanatusumbua mwa hii kazi yetu ya kimotari. Mtu wa kwanza alikuwa atusumbua ni roulage.
Aha, roulage gani? Jina ndio tuko nazo besoin tulilomba.
Mimi alinisumbuaka ni roulage Lumo.
Lumo ni kweli ni bongo?
Ndio.
Ni kweli? Lumo ule ule puu.
Niko.
Wa pili
Wa pili walinisumbuaka wanamuita Simba, alikuwa anatumikaka ku petite barrière, alikuwa contrôleur.
alikuwa contrôleur. Gari alikuwa anafunga motard.
Ndio. Ndio.
Jina lake nani?
Simba.
Alikuwa kapiteni.
Hapana, mimi sijui alikuwa kapiteni, alikuwa civil.
Alikuwa civil. Aha. Okay.
Na watu watatu mwenye alinisumbuaka walikuwa wanamuitaka Bizimana, alikuwa polisi wa mkartier yetu pale Ndosho.
Haiko roulage.
Hapana, alikuwa Yeye
Aula wewe shuka, wewe shuka. Basi tuko tabia roho kwa tabia bila kusumbua mkarti. Oh. Tuko sawa rulaje ba barabara.
Furaha. Muko bien. Tulizungumzaka kama kila 3 mois tutakuwa tunakutana. Miezi 3 zilikuwa zinaisha. Miezi 3 zilikuwa zinaisha. Bamotari kuko benye tulisikilizanaka. Leo kabisa kuko furaha. Viongozi vya chama, ba viongozi ba shefu yangu balinitumana ni bashukuru. Baliniambia la fois passée siku tulikutanaka antuka kuko changement, lakini hatuyafika kwa objectif. Jukukali kungali babandi benye bako naua watu na silaha, na tulisikilizanaka kama muturoa tutakutana bali babandi habangali. Sasa kunakosa nini bali babandi tubamalize? Tunakosa nini tudenonse bali babandi? Tunashukuru kwanza bamotari apre kukutana kuko babandi benye balikamatana silaha kama tatu, kuwashukuru sana. Lakini apre pale muliendaka polepole. Leo tulikuya waomba, ile yenye tuliongeaka la fois passée ni kuwashukuru, lakini tuongezee nguvu. Tunasikilizana? Tuongezee nguvu. Niliwaambiaka kama tunakutana na kuko changement tutaongezea masaa. Leo hii mko nafunga saa ngapi? Kuanzia leo mtaanza funga 0 heure. Tunawaongezea zile masaa mpaka 0 heure juu kuko changement ya venye mlifanyaka. Lakini tunataka waomba mtuoma tena tutakutana, lakini tukutane mara hiyo hii 95% yenye maire de la ville alisema isha kuwa 100%. Jikwe 100%, ikikuwa 100% tutaongezea mkwe mnatumika 24 heures sur 24 heures. Sasa mutie nguvu, mutie nguvu. Tunashimama hapa juu tuko hapa ni juu ya sécurité. Hakuna kitu hata kimoja kenye tunaweza fanya tukifike huko bila sécurité. Sécurité inakuja mbele ya vitu vyote. Tunasikilizana? Nguvu sécurité haiko ya General Makenga ye peke, sécurité haiko president FC ye peke, sécurité haiko ya commandant ville, haiko ya commandant police, haiko ya gouverneur ye peke, ya maire de la ville. Sécurité ni sie wote. Tukiungana hakuna kenye hatuwezi fika. Tuungane, tusaidiane, kwenye kuko shida tuitatue, lakini tulete amani kwetu. Ninaweza waomba tunaenda mu Desembre, batu baende anza mu mwaka ingine Mugoma mukue, hakuna fasi kwenye kunapigiwaka risasi tena. Lakini vile vitu hatuwezi vifika hapo na hatusaidiane na nyie. Tuko nasikilizana? Bamotari tunasikilizana? Leo hii tulishawaponesha bazalendo, tulishawaponesha tracasserie ya FARDC. Sasa tusaidiane, tusikilizane, tusaidiane, tulete amani kwetu. Muko nanisikia? Tutie nguvu pamoja, tuungane, tudenonse babandi. Omwe twende mu mwaka ingine tuko nasema Goma ni zéro mort, hakuna bandi tena mwenye iko naua watu. Na babandi ba mingi wenye wanaua watu banatumikishaka ba motari, hata kama tumikishaka ba motari banatumikishaka moto. Sasa wale babandi jinsi muko hapa, sie wote jinsi muko ba motari, tuketia nguvu pamoja kwenye tunarudia na client mwenye tunabeba kumoto, tunamfundisha watu waache ubaguzi wa ukabila. Jua Na mtu mwenye alizaliwaka mtumbo ya mama yake ayue aende nje na ni bebe, ayue kama tazaliwa na ni kabila fulani. Mtu mwenye anapiganishaka mtu juu ya kabila yake anakuwaka iko napigana na Mungu. Mukila kabila muko watu babaya, lakini wale watu babaya wenye wanakuwaka mukila kabila, kama mtu anafanya kosa, ile kosa mkwe munaiatribuer ku individu, msikwe munaiatribuer ku communauté yake. Tunasikilizana? Tusaidiane, tupiganishe insécurité mu ville ya Goma, tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Gouvernement ya Kinshasa hayo kila siku nasinya, sina leo tuko Doha, tunasinyaka asubuhi, après 2 heures unasikia drone inapiga fasi.
Mtaweza, mtaweza.
Sie tunaomba amani, banakatala amani, lakini sie tunatembea na Mungu. Kufika hapa haiko nguvu zetu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Juu tunatembeaka na Mungu na tuko napigania haki. Mungu atatusaidia na ile gouvernement tutaitosha. Lakini leo tuko naomba amani, hawapendi kubali. Na tuko naomba amani na habana nguvu. Unaona? Sawa watu wako napigana, mtu mwenye hana nguvu ndio mwenye anasemaka munisaidie, munisaidie tuache vita. Sasa sisi tuko na nguvu na tuko naomba tusimamishe vita tuzungumuze, lakini gouvernement haitaki. Bamotari, leo munaweza penda gouvernement na bazalendo na FDLR barudie Goma. Wenye wanapenda gouvernement na FDLR barudie Goma watie mikono juu. Wenye wanapenda tuendelee tugomboe nchi yote mtie mikono juu. Tusikilizane. Bamotari, tuko na lazima motari tracasserie. Nitaomba bamotari, siku tulikutanaka tulisemaka tracasserie, mulisemaka tracasserie yenye ilikuwa grande barrière na tracasserie yenye ilikuwa petite barrière.
Mais wale wa civil anakunyang'anya civil makuta yako yote anaiharibikia, anakunyang'anya hayo. Wakati ni gouverneur iko na traite juu ya sécurité ya motard, anatraite na juu ya sécurité alimentaire ya motard. Wakati wanatunyang'anya ile kitu kwa nini kula, wanatunyang'anya hayo, wanadhania kulikuwa watakula ile ndio ya tutaomba grande petite na hapa Kubirere.
Tunataka tuambie habari yenye tuko nayo juu ya mashida ya mamotari. Hawa watu wenye mko munaweka kukuwa njo président wa Grande Barrière, wa Petite Barrière, bako wanawaharibishia réputation, wanaharibisha réputation ya chama yetu, ijapokuwa chama ilikuya kututosha muutumwa. Wale wa président wenye muliweka, wenye mulisema wachaguliwe, wanachaguliwa, lakini wanatesa mamotari. Motari unafika huko pembeni, wako na wei 50,000, 100,000, 50,000, 40,000. Hawa wa président tunawaomba mtusaidie, wabatoshe. Kiisi kule yulu bale wenye wanajiita sema ni basivile, kama ni mapolisi mawapi, sio walisomea kipolisi wapi? Wanatesa wamotare, wamotare hawana gisa, wana amani. Mie niko président wa kule yulu kule ngambo za Rusayo. Kule Rusayo tunateseka sana. Sawa, nakuwa wanasema mie niko wa chama na iko na Motorola, mie niko wa chama na iko na Motorola. Mie président sasa mimi nasemea motare hapendi kusikia, anasema niko na Motorola, kisema kidogo mimi naita kidogo, sababu si hatukwake na suivi ku prison, chama yangu haitenifikako mimi.
Nyiragongo. Minaona bananitosha pale. Mie siyawahi kuikala ni Grande Barriere ni Petite. Mie niko hapa na niko mtu mwenye nilikuwa représenter ba motards wa Nyiragongo. Mie niko motard mwenye mimi natumikiaka Mugoma, siyawahi kuwa contrôleur mwenye ananiua kukucontrôler ba ndugu museme hapa. Mie sina shida. Huyu papa anasema mashida za bure.
Bamotari ya Nyiragongo, huyu mtu mnamuyua, hana watrakasaka, hana shida.
Mimi nilikuwa motard na nina dirige kilimba ya bamotard. Bamotard wopeke wa Grande Barrière walikuwa fika pale kuchuma wanaambie tuanze. Wakisema ase wachagule mwenye atawasimamia, niko na wacontrôler wana watamu VIP. J'espère bien que papa tunaweza leta kama motard watano mwenye shota.
Tusikilize, tukishaisha 3 mois aba après ile 3 mois waliendeleaka. Tusikilizane, huyu kwanza tunamtosha kwanza, lakini kwanza tunamtia kwa mikono ya polisi waende wamfunge. Polisi mubebe huyu yeye.
Jambo jambo wa motard. Mie niko motard wa mzaliwa wa Nyiragongo. Mimi natumika miaka ya moto depuis 97.
Bamota, huyu mnamuiwa sawa wa kuwatracasser, anawatrakasaka. Tusikilizane, wenye wanamsemea kama iko tracasserie watie mikono juu. Tusikilizane, wenye wanasema kama hatrakasake watu ni mtu mzuri mzuri watie mikono juu. Si mnaona tuko na wafanyizia vizuri, na nyinyi mtufanyizie vizuri. Mtufanyizia vizuri, tunawaomba vitu viwili. Kimoya ni kuleta sécurité kwetu, cha pili watu ni kuwafundisha kuacha ubaguzi wa ukabila. Tunasikilizana? Sasa juu hivi vitu vyote visimame, tusikilizane, mwache tusikilizane, juu hivi vitu vyote visimame. Sasa wanataka tuzungumze, tusikilizane.
Tuko na mitingi na autorité, tuache atuongeleshe kusudi mwende kazi vile. Tukue kimya basi, autorité aongee.
Sasa fuyo nitarudia, niende ikala leo juu ile insécurité na hizi tracasseries, tulete ba motards ine mu ville hapo, tulete ba motards mbili mu territoire ya Nyiragongo, mbili mu territoire ya Rutshuru, mbili mu territoire ya Lubero, mbili mu territoire ya Masisi. Kisha bale ba motards tufanye comité ya ba motards yenye tutakuwa kila 3 mois tutakuwa tunakutana hapa, tukakutana kuko tracasserie, bale ba responsable ndio tutakuwa tunafunga. Si ndio vizuri? Tutaomba wale watu wakubwa ya wenye watashimamia ba motards bakuye hapa kwanza. Bachunge kwanza, bachunge kwanza. Huyu bwana kuye batupatie rapport mbele yenu, batuambie jinsi wako na baongozi. Tunataka tufanye structure ya bamotari, association ya bamotari moya yenye iko ndani watu mingi, association moya yenye iko représentée na aba bamotari ine ba mu ville ya Goma, mbili ba Masisi, mbili ba Nyiragongo, mbili ba Lubero, mbili ba territoire ya Rutshuru. Aba ba motari na responsable yabo huyu, bote bashimame babaongozi. Tunasikilizana? Lakini babaongoze bila tracasserie. Kila miezi Tutakuwa tunakutana na nyie wote nao. Lakini kwa kitu kenye niko natafuta waambia, kwa mtu mwenye aliniambia saa hii kama ni jasa jasa na maliza niambia asemu wa motari kuko FDLR. Mbone kwao ni hapa karibu, si warudie Rwanda. Si mtusaidie mwambie wa FDLR wenye wako mu motari warudie Rwanda. Muwaambie kwao ni karibu, ni hapa karibu, warudie kwao, waache kutracasserie. Hawana dhamiri. Ba FDLR warudie kwao Rwanda. Walitokaka kwao na wanamwaga damu. Walitokaka kwao na wanamwaga damu yenye haina tribunal. Ndio maana huko naona wangali wanahangaika. Muwaombe na humu muwa motari, kuko wa motari wenye wanatumikiaka FDLR. Zile mamoto za FDLR msiko mnawaverse mzibe. Zile moto zenye muko nazo za FDLR msiongezake wapatia versement zile moto mzibabebe, hawatarudiaka hapa. Zile moto mzinyang'anye wa FDLR mzibakiane na nyie zichunge watoto wenu. Basi wa intimide. Wa FDLR basi wa intimide. Wala wazalendo hawatarudiaka hapa. Sasa zile mamoto mzibakiane. FDLR hawatarudia sasa. Juu mshakatala zitupatie. Sasa na nyie tunaziwapatia. Mshakatala zitupatia si serikali. Sasa juu mkuzitupatiaka na nyie mzibakiane. Njo hii comité hivi watakuwa wanawafanyisha réunion, lakini mie kila miezi 3 tunapaswa kuwa tunakutana. Juu tufanye évaluation. Tunasikilizana hivi miezi 3 yenye iko mbele tutakutana, tufanye évaluation, tumeenda ku 0 tuone kama tutaenda ku 24. Njoo mumewaona, tutapatia kiongozi wao neno kidogo ya 2 minutes.
Viva! Wamotari viva! Asante sana liwali wa jimbo, tunashukuru sana kwa kuwa wamotari ni jeunesse, tena ni jeunesse yenye inapasha kuwa responsable, isikuwe jeunesse ya kutumikia wengine, mais ikuwe jeunesse yenye nayo itajifalia. Tunakushukuru sana na wamotari, muko na chance parce que tuko na gouverneur mzuri. Kama vile jina ya liwali navisema jina yake Son Excellence Bahati. Eske muone kama uko na bahati kabisa? Asante sana Bwana Liwali, tuna kuahidi ya kwamba hii confiance yenyewe unatupatia tutatumika juu na sisi tuimerite. Na motard asikuwe motard mwenyewe bana confondre kwa maibobo, lakini motard akuwe ni motard responsable. Nikisema tutatumika juu ya point tatu. Point ya kwanza ni juu ya développement sur tout le plan ya motard. Ya pili ni kuboresha maisha ya motard. Ya tatu ni juu ya kucontribuer ku sécurité ya watu na mali yao, na ile tutaitumika kabisa, bwana Liwali. Na kama vile umetuambia hii politiki ya proximité ya kujogelea raia ndio politiki yenyewe tunapaswa kuwa nayo. Eske muone kama ni Magufuli mwetu tuko naye? Asante sana bwana Liwali.
Bamotari, niwapatie motari rasta wasalimie.
Camarade, munyamaze kwanza. Si nilisikia mnaniambia sehemu mshapatia gouverneur jina. Papa! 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 Ngoe. Mkubwa, mimi naanza tena tulifika ku bureau yako jai tracasserie ya Grande Barrière na Petite Barrière. Mzee, bale watu kuko bafande bamwa bamwa njo balikuwa nabatia pale. Na sasa tunafika tunakutana ni afande tweko pale. Afande tu. Me kitu ya kwanza yenye tunakushukuru wako Papa Magufuli. Vraiment Mugoma Kuna amende ku motard. Hatuko nalipa maamande. Tuko kwanza kwa kumeri jana kuko motard mwenye aligonga gari ya maire de la ville. Baba akatupatia ile moto kuburi. Ingekuwa zamani vraiment. Ile singekuwa ya chief escort yake na maire de la ville. Bongo kweli. Kwa fande Kamanzi kule chini kwa assemblée provinciale. Tuko natosha mamoto kubure. Baba mzima iko na watoto wako nyuma yake bazima. Yengine yenye natusumbua mwa Goma mzee, mie muniache niseme. Juu hii ni neema kukutana tena na baba. Bale wa mwizi wa zamani walikuwa bafebi hivi. Kama watarudia batufeke watatufaka, me tukasema mabaya yabo ndio. Basi na tontimide kwa réseaux sociaux. Mzee, aba batu wenye bako jita baner ba DC. Mzee, moto ziko napotea musauti ya yulu mwa Goma. Musauti ya yulu vraiment. Mutatusaidia kila DSR na kila ANR akuwe identifié hata na ordre de mission. Anaonyesha motard l'ordre de mission, tunamwacha na beba moto, tutakia itwala kubiro. Mais sasa leo hii vraiment mzee, ile kitu muiangalie sana. Yengine tu nilitayarisha vyenambia mzee. Tutoke hapa wasiende tutracasser tena. Mzee, munyamaza sinise. Wala niachie tu pale. Yengine Nyiragongo mzee. Kuko watu mwawe wanafala mateni kama ni zakaki, wako na mabunduki. Ba autodéfense. Mzee, kule ako kuko amende, moi même j'ai été témoin. Motard anita ewa président gani sema huko washa nifunga. Mimi nakimbilia kule. Bako naniambia alipe carburant yenye balienda mkamata mo busiku juu balimubana na 22h shaisha. Mimi namwambia hapana, mubakiane na hii moto hata 2 jours 3 jours, murudishie motard juu. Mkubwa Magufuli alisemaka hakuna amende ku motard. Mzee, wale hapo abasikiaka. Vraiment abasikiaka. Tutusaidie hii message ifike na kule nako basikie. Yengine mimi naweza ba présenter wa membre. Chef yetu huyu, coordo wetu ye huyu. Njoo huyu papa Kazungu iko na maidées za bien vraiment, iko sa Goma itakuwa Ulaya. Iko sa vraiment tutakuwa njoo Ulaya. Mzee, bapetia ma 3 pine nao balituambia vyao. Bale bapeti bako nalipa 1500 francs kila siku. Par mois ni 45,000 makuta ya nyumba ya kupanga. Ujikaze wale bapeti nao wasikuwa nalipa ile ma 1500 francs. Ndio wasikuwa nazilipa. Tusie wote tuko ba motard, njoo zile, njoo zile. Njoo zile. Sie wote tuko ba motard. Kama wanatuambia sie ba deux pneus hatuwezi lipa vile, maana ba trois pneus nao hawatavilipa. Vraiment mzee, mtusaidie. Tuko na vya mingi vya kusema juu ya kutetea ba motard. Lakini mshatupatia accès ya kukuwa nafika kwa mabiro zenu, tunawaletea malalamiko. Mzee, hatutamalizia vyote hapa. Mwenye wanatracasser munyie wote, tunaenda mpaka ku bureau ya maire de la ville. Tunamwambia tunaye iko hapa. Merci wa membre yangu yote ile. Papa! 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 Magufuli alifufukia Kongo, alifufukia.
Muvitu tatu vyenye nasema tutaomba hapa kuko lieutenant colonel Dona njo chef wa wale ba DSR, mukamate numéro yake kwenye bana batracasser muna mwita akuye hapa, mukamate numéro yake, mukamate na numéro ya commandant polisi naye akuye hapa Kone Mwamba, mukamate numéro za aba batu kwenye banakamata vitu vyenu munabaita baba dicte mumoya lieutenant colonel Dona abadicte numéro yake juu ya batu ya DSR na batu juu ya polisi munaita Kone Mwamba, baba dicte numéro zao kwanza.
Thank you sir. Bamotari, jambo yenu. Viva. Asante sana. Unataka WhatsApp ou bien 0 90 51 63 88. Ile ni Orange, I mean ile ni WhatsApp. Hata niwapatie na normal, appel normal. 08 08 04 9000. Unasema 08 08 04 9 0 0 0. Asante sana. Kama kuna shida mnaita zile numéro, tutawasaidia. Tuko pale ajili yenu, tumekuja kuwagomboa. Sawa, asante. Thank you sir.
Wapolisi hawana shida. Wacha niwaambie kitu kimoja. Kwa majina wananiita Colonel Mwamba, lakini wapolisie wangu wa kwanza ni nyie. Tuwa tunaelewana? Nikapenda mimi ziacha Goma policier mwana nusu, Nyiragongo mimi natia kwa policier mwana nusu na huku Masaki, lakini wa policier wangu wa kwanza ni nyinyi. Sinye mnatosha. Sawa, numéro yangu ni 097 52 42 100. Sikia teke teke. 097 52 42 100. Sasa nimependa niwaambie kitu moja mbele ya mheshimiwa. Sie polisi hatukate amande, lakini mnaona aka kitu aka wanakaita test ya alcool. Mwili chama sisi jeshi hatukubaliwe kunywa pombe na kulewa. Nanye polisi yangu hamkubaliwe pombe na kulewa. Siku yenye motard unakamatika ushalewa, mimi naambia wa président wako nasikia na kukata amande. Haiko mie kuona na licho ni aka tu. Tunaelewana? Nina kakutia ukinywa, tunaona ulilewa, kanaonesha urushi. Mlevi ika nafanya accident, hatukubali accident Goma. Njoo venye mbele alibambia zéro mwizi, zéro muzalendo, zéro alcool, zéro tracasserie, zéro amende. Sawa? Lakini hapa mtalipa amende. Munajidanganya hapa mtalipa. Tuache ulevi, tutakuwa tumemaliza shida yote. Tuko wa responsable, tuhudumie familia zetu. Asante mheshimiwa.
Wabota tena mwende kuwa watampera. Lakini saa muko natumika hamkubaliwe kukunya pombe. Lakini kama unarudia kunyumba, unarudia kunyumba na ikala kwako. Uko na zenye tumika, unapaswa kunya kachupa. Lakini ni kukunya kachupa na uisharudia, usikunya kachupa na uko natumika. Kasereka Chimanga. Kuja. Ninataka muuliza na nyinyi aliwauliza. Na mimi niko na ulizo ya kukuuliza.
Ndio son excellence.
Mamotari kukunya pombe na wako natumika ni mzuri wala ni mubaya? Motari shinda kama mafuso hapa iko na na ni mchana. Sasa tumuulize, yeye halewake mchana?
Mkubwa,
Kukunywa pombe kabisa wakati ya kazi ni mubaya. Na kama wananipatia pombe niletee motare, na mimi wananitumaka niwaletee. Asikazi yangu. Wananitumaka babebe. Lakini son excellence, wakati tunafanya publicité ya pombe, haikuwa kusema seme unakamata unakunywa, unakamata unakunywa. Sasa jinsi unamaliza sema juu publicité. Acha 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 acha. Mwache kwanza. Anaweza uza anaikunya kisha kazi. Na mimi nawaambia kama ikunya kisha kazi. Maana yake nilikuwa nawaambia uko nakunya kisha kazi. Juu. Sibesi baleweshaki. Mkubwa. Sasa tunawaona wanatoka fasi mbalimbali. Hata hapa komanda ya polisi akipima kisha kama mashini. Suna sawa Mnyiragongo. Ba Nyiragongo deja walikuya na zisha pale. Kargazo. Sijua kama kamashini kanajua kargazo kesi ya. Au katakuwa najua primusi si ya. Kama sangio. Au kama ndo kabachangia changia kaka tavumbura sijue. Hawa musantre vile hao ni mawiski. Lakini sasa suko baba na usha maliza sema mimi nawaza banasikia. Na komite ya mpya wa motare yenye iliingia sasa tunamsemaka mimi naanza haitakuwa kuikara ku bureau batendelesha sensibiliser wa motare. Mimi peke nikikuwa nafanya publicité ya pombe. Kwanza mkuu wa mimi nishakatara fanya vya mawiski. Akose tu kama partenaire alinikaza njoo mtoma mimi. Juu mtoma alinitaka sema nyasa nyasa. We grand frère tena njoo unataribisha na petit frère. Nikasema si nifanye hivi biko wananikaza. Lakini na mie mimi ndavipunguza. Hapo sasa njoo. Juu akiuza si anapasha jua kama iko kumoto na ni apine mbili. Sasa wewe utakuwa motare na huko unakunywa pombe na huko mkazi. Haiko kusema mimi ndachunga kazi ishe njoo nikuuzishe. Sasa tunakutana unaweza uza, si ndio niwaambiaka. Siweke sasa maliza brr brr. Uko kwa nyumba unakunywa. Niliwaambia kama mouvement haitukataze kukunya. Bena tukataza kukunya mu masaha za kazi. Atoko ya mu bureau. Ce que son excellence faute haiko yangu, faute haiko ya pombe. Faute ni ya wenye biko wanaikunywa. Njoo wajua wakati ya kuikunya na wakati ya kuichunga. Kabisa. Asante kwanza kwa ile kutuautoriser après kazi. Amushukuru kama wanatuautoriser après kazi zipande. Merci beaucoup, son excellence.
Bamotari Banyiragongo wanasema tracasserie, administrateur wa territoire ya Nyiragongo na akoya jibie ile question. Akoya hapa atuambie gisi bamotare bakwake bako na tracasser nani local defense bakwake bako na tracasser population.
Wamotari wa Nyiragongo, jambo. Muko tracasser na watu gani? Bwana liwali wa jimbo, pale kwa parking ya Kihisi tumezungumza na wamotari, ndio watu wa kutoka Rutshuru, Lubero wanatia pale parking. Sasa si mnajua pale kunakuwa ajali kila mara, si nyie peke mko conscient?
Sina nimejitahidi kuwatengenezea parking hapo. Sasa si tunakwambia kuparking hapana katikati ya barabara. Tuingie sie wote pale kuparking ili circulation ya Kihisi iwe vizuri sana. Haiko vile watu wale wa local defense. Okay, mbele ya liwali wa jimbo nimesikia hiyo lalamiko yenu, tunaelewana. Tutaenda tuzungumuze na wale ambao wanahusika na soko pale, tutavimaliza na ile shida hairudi tena. Tunaelewana? So tutavimaliza, hakuna, hatupendi tracasserie. Tunataka kisi liwali amesema mtumike, lakini pia na nyinyi mwache masapilo. Haiko vile wandugu? Liwali wa jimbo, mnakumbuka pale kusheferi kuna wamotari alikuwa pale akaanguka musaki na muko silaha mbili. Motari akatururuka akakimbia. Si mnavijua vile vyote? So kuna wamotari mangangi 1 busiku zeroe, lakini liwali tarame wakubalia. Mtu anakuja anabeba bandia iko na silaha anafanya mambo ya mbaya na uwa watu. Na kila mara tunafanya nguvu yote jeshi irudishe amani. So mambo ya tracasserie Kihisi inakoma, hawatawalipisha tena, tutazungumza hapo na wale wa local defense, tutawapa injunction, tutawaamrisha hiyo mambo kama walifanya waache, na yeyote ambaye atafanya tena atakuwa sawa hawa wawili ambao wameenda kupumzika kwa polisi.
Bamotari, tutaomba bamotari simame hapo.
Gouverneur, kwa kuwa walituletea amani. Mimi nilikuwa motard depuis avant M23 ingie Goma, nilikuwa natumikia njia ya Goma Kirumba. Ile njia nilikuwa napata kama tracasserie sana, lakini leo hii mimi nashukuru M23 kwa kuwa sipate, hakuna maana nitatiza tena. Swali yangu iko hivi, wanatulipisha 1500 kwa taxi, kwa parking. Nilishakuwa na taxi zilishakuwa za mingi sana, na question ingine sasa niko ku parking, mimi nangoya pia akuya nitwale niende kubeba kazi, wakati gari ingine nakuya mie inanifukuza mie, mimi nakosa parking, mimi na waya waya mwingine sina parking sababu ile gari inaleta mizigo, mimi wananitufukuza pale ku parking yetu, manake hatuna tena neno na orke tuishalipa 1500 na hii 1500 ni franka za mingi. Parking entrée mosquée, parking entrée mosquée ndio kama nashindaka. Na shida ingine mnalomba mtutetee hii gilet, mnaona tunavala tuko nauza $20. $20 ndio tunauza hii gilet. $20 tunateseka hali ya leo hii, $20 iko franka mingi, wanakubana hauyauza.
Ngoja kwanza.
Pekezi iko wapi?
Ile gilet nani mwenye anawalipishaka?
Sie wanasema Meri njo anatuuzisha hii gilet. Meri.
Tusikilizane. Leo tumetia association ya bamotari. Hivi vyote msiongeze vilipo. Tusikilizane. Na ile parking yenye wanasema ile parking haijulikani, zile franga msiongeze zilipo. Mwambie nani? Mwambie nani? Tumetia komite ya mpya, vitu vyote mvitumike pamoja na ile komite ya mpya. Njoo wenye watakuwa wanawatetea.
Papa gouverneur, polisi anatufunga, polisi iko anatufunga, ananipicha foto. Polisi ananipicha foto, ananifunga sababu sivale gilet. Ananifunga, nilishatia disaki ya makala, ananiautorize ikala kumoto, ananipicha foto. Polisi iko hapa mwenyewe anatupichaka kabisa. Iko hapa, iko hapa, iko hapa. Iko namuona.
Tunasema aba wenye wanaujishaka hizi magilets msiongezake ziujishe, msiongeze ziuze. Tutatia association, tutatia magilets za bamotari wote zenye zitajulikana, zenye ziko na numéro.
Tunafurahi sana kwanza kutupokea, tunafurahi na hilo ya wazazi yenye uko nayo, paske tulipita mtracasserie ya mbele, ilikuwa banaongea na policier, policier anakuya anatubana, tunauza gilet tena, hii même gilet tuliuza tena na mwali tulipisha biko nasemea maire de la ville Bongo ke njo mwenye alitupatia gilet. Mwalitupatia gilet ni association.
Association balikuwa balitia ba policier mu rond-point Birere, bakatubana batubana mu 30 minutes. Après 30 minutes mamoto zikasambarana kumeri, bakakuya bakafanya nini, batu bakaanza lipalipa. Sasa yengine nilikuwa niko na
Usituchokeshe, vile vitu hatuviu havitakuwa tena. Ile association wote banaripoti kwa hii comité yenye tunatia. Hii comité yenye tunatia, ile association muiambia hamuijui. Wote wanatumikia mwa hii yenye hii comité yenye tunatia ya bamotari. Ikuwe moto ya trois pneus, ikuwe ya pneu mbili, nye wote wako mwa hii comité yenye tumetia.
Majina ni Jackson. Ninashukuru sana kutupatia hii wakati ya kuongea na we, ila mkubwa, kitu mimi natafuta sema kutusaidia yako ni wale washefu wenye wanatiliwaka kusema waweze kusaidia mamotari, ndio wanakiaka na esprit ya kusema watatumika menyuma tena au tena njo wanaingiza katrasi kama njo kunani watu mubaya. Kitu napasha tusaidia namna gani? Tuko na mashefu de quartier. Motari anapasha uza ndio gilet vile ulisema pamoja na casque, kule casque.
Nimekwambia mshafika mara tatu. Goya, goya, goya. Umetia comité ya mupya mesa banatia baja yabo banatia bale bale bamwizi na bako hapa njobe batarudisha tena kule kwenye bali.
Tusikilizane. Yenye natusimamisha hapa ni kukata bubandi. Ndio maana wale tunawafunga. Sasa mnaona kama ule ende lishasikilikana, tulishasikia. Wakupatie njia. Basi patie njia ule.
Je dirais que na mimi nimepata bahati moja ya kusema quelque chose. Et heureusement Magufuli wetu wa Nyiragongo iko hapa na malgré zake iko hapa. Excellence, hii comité ya motard yenyewe mlitia ya Nyiragongo. Bo, atuyue ni critère gani za mliendea yangu jumu baatie pale. Mais kama Nyiragongo ni akabambi na partie sud na nord kule Makibumba Buhumba. Et je vois tous les représentants wa motard ya Nyiragongo ni wa ressortissants surtout wa huku Muside. Or na shi tungelomba shi watoto soit wa Kibumba Buhumba kuwe un représentant wabo wa motard. Soit kama un président kama takuwa wa Munigi, comme ça les fils akuwe wa Kibumba Buhumba. Na kingine kile nimegusia ni juu ya wale wa locaux défenseurs. Heureusement Magufuli wetu wambili wamesha visema na tunaespérer que havitarudia tena. Merci.
Jambo wa muta, upandishe sauti. Bon, kwa majina naitika Bahati Gakwaya, niko taximan wa moto mwi centre ville yote ya Goma. Vraiment nashukuru sana Son Excellence kunipatia kauli. Vraiment mie kwanza kwangu ni Kanzana. Kwangu ni Kanzana, sasa kama unapanda yulu. Kama niko hapa niko napenda juste rutilia vyenye wenzetu wa motare baisha ongea. Niko na swali kidogo ya kuomba ku autorité yetu ya mwingine. Kameme nina yua kama AFC M23 ilikia tugombola. Lakini sie watu ya Kanzana c'est comme si kuko mur yenye inatulimite entre ya watu ya Muvile na watu ya Kanzana. Vraiment nous sommes le souffrance sana, tunateseka sana. Sie sa vile watu ya Kanzana. Mie niko motard, niko mwangaishi kwanza. Niko na moto yangu njo maisha yangu yote. Sasa Mungu alikuwa ashanibariki na kaparcelle kwenye naishi. Sie watu ya Kanzana tushakimbia déjà, tushakuwa sa vile ba déplacer. Musisahau kama shie kama mulifika hapa ni juu ya kutugombola. Mais sie watu ya Kanzana tuko limité. Kwetu Kanzana tunateseka sana. Mie kwanza nishenda panga nyumba na ninaacha nyumba yangu mpaka sasa hamuna mtu.
Pole pole.
Ndio.
Mwenye anawatesa Kanzana ni nani?
Benye banatutesa ni ba bandits. Donc depuis
Mulikia tugombola sie kwetu make ni mauaji na mauaji mpaka tukakuwa vide tukahama mwingine yetu. Vraiment mutusaidie sa vile nyie watu wenye muko chargé ya sécurité.
Benye wanawatesa pale ni FDLR. Si museme waseme mjini.
Bo sie wanakiaka usiku we wanatutesa, basi usiku hawezi ya mtu mwana kutesa. Sie kwetu tunateseka, donc tuishakimbia mwingine iko wazi. Vraiment nimepata occasion ya kuonana na monsieur le gouverneur. Vraiment mutusaidie, sie tunateseka. Na malalamiko yangu munisaidie, vraiment muikamate. Vraiment mukuwe bagara ya souffrance yetu, juu nyie njo wazazi yetu kwa saa hii. C'était juste ça, vraiment je vous en remercie.
Ile taisha kwanza nini quartier gani? CCLK. Wenye wako chargé na sécurité wako hapa waishasikia.
Kwa majina Papa Gouverneur, naitwa Malonga Bernard. Ya kushangaza na mimi najisemea tena merci. Nashimama hapa mbele wa motari hawaniite mwizi. Excellence, na mimi niko mwana wa président ya maassociation hapa Goma. Mais yene nanileta hapa mbele yako Excellence, hii population yote ya Goma wala ya Nord-Kivu ishaka kuwa libérée. Mais hawa wa motari wako wanaenda wanakuwa libérés à partir ya politique yako. Nasema merci. Yene natafuta sema sasa ni nini message yangu? Hii comité yene inatoka hapa ulitia, ndaza kulomba Excellence, sie tusijikute ndani, sie wene tuliwahi kuongoza. Juu sie tulitesa hawa watu. Donc musie kusikuwa hata umoya mwone atajikuta mwa hawa watoto wene wanakuya kuongoza. Wanakuya bakuye na politique ya mupya. Na Mungu awabariki awaongoze mubyabo. Tukikuwa tungiwaongozaka tukashimama hapa mbele, uko nasikia asema mwizi, uko na viona Excellence, wewe peke uko na viona. Sie na mie tusijikute pamoja na hii comité ya mupya. Iongoze, uisaidie kuongoza Excellence. Merci beaucoup.
Mnafurahi? Mnafurahi? Mnataka watie mabwizi? Balibatesaka. Sasa tusikilizane. Na hii komite mpya yenye tunatia kila miezi 3 wakakuwa wanawatrakazaka, mtakuwa mnavisema. Tutakuwa karibu yenu kila siku.
Bamotare ya Masisi viva! Bamotare ya Masisi viva! Président ya Corporation Association ya Masisi Munire Ndole Frederic. Excellence, si tunashukuru tangia miniko motare Masisi siyawahi kuangalia kama bamotare ya Masisi wanaweza pata neema ya kufika mbele ya gouverneur. Tumenyanyasika na kunyanyasika, tuliandika mabarua na mabarua, hakuna siku tulipata neema gouverneur atuambie tufike tu macho yake. Baba, kwa ile moya kwanza, Mungu akubariki kutupokea mbele yako. Ulizo yetu yenye tulitaka kuuliza mzee, tuko na administrateur wetu Masisi Papa Emmanuel, Mungu ambariki, anatuchunga bien, lakini majeshi ya Masisi banatutesa juu ya terme yenye wanaita akatute. Donc ni kukuya Masisi, moto iko muparkingi, anashikamatia moto hata tia carburant, hakuna convention, anaweza ibeba hata 2 jours. Moto iko kule, siku inarudia, hakuna kusema tunafunga kinywa. Excellence, tumalizie dossier ya Akatute Masisi shu tunateseka. Ingine yetu Excellence yetu ya pili ni problème ya aba ba grand maître ya Goma. Hata président mmoja ameisema, alikuwa président provincial hapa, mesie watu ya Masisi Goma tunaonelewa. Banatulazaka hapa ku parking ya Masisi mu 20 minutes Tunakosa moto zetu Mugoma. Aba bachinja benye bako Mugoma navyo mungeliwazia juu bako na tubandulako moto tunazunguruka na tunazimia mzee. Mungelitusaidia juu ile dossier ya bachinja juu banachinja mamoto zetu sana. Ya tatu mzee yenye mimi nilitafuta sema shi watu ya Masisi ilishabakia territoire yenye iko sinistre. CBK haituone hapo. Accident tu mtu alikwaruzika mkichwa. Musebe kuna sikia wanaomba motare $500 $800. Mutusaidie ka kunaweza kuwa plaidoirie ya kufika kusebeka na muprojet zenye iko miti tafanya tuko hata na hospitali basi yenye inaweza kuwa inaweza kutusaidia, inaweza kuwa ya mzuri.
Sana. Lakini chenye tunabalomba ni kuleta sécurité mu ville ya Goma.
Namwacha aliye l'émotion
Tulete sécurité nafasi yote. Mumepata numéro za watu wenye commandant police na mwenye iko chargé na sécurité, kwenye kote munaona kitu munabaita, tupate amani Mugoma. Mudénonce vibaya, mudénonce vibaya juu tupate amani. Mumepata chance kuanzia leo, mnaanza zéro heure, mnakuwa mnafunga zéro heure. Sasa na tutie nguvu kupiganisha ubaguzi wa ukabila, lakini niko na kakitu kama kuwaomba. Nana nilisema jaza nilisema jana wote wenye wanavukisha 18 bakwe mwa Armée Révolutionnaire Congolaise, bakwe mwa AFC, mukwe tutengeneze nchi yetu, mukwe tugomboe kwetu. Hamutaki tukwe na nchi ya amani, hamutaki tukwe na nchi yenye inaheshimika. Munaona Tshisekedi anaheshimiwa, munaona wanaheshimiwa, munawe kibombobombo, munakiua Mukinyarwanda wanakiitaka ikigona, munakizi ikigona anashindaka hiyo sakiti, munaona kigona kinashindaka kiko natembea kibombobombo. Olie alete sécurité, anashindaka iko natembea iko naenda kula franga za nchi nje ya nchi, na wako nasemea ubaguzi wa ukabila mu watu. Mnasema anakuwa na nini? Sasa wamotari, mie sina wakati, tumekamata wakati mrefu na nyie. Cha kwanza ninawashukuru, ninawashukuru. Muendelee kupiganisha, tulete amani kwetu. Kwenye kuko na shida, mkikuwa na shida yenye nawavuka, mko mnakuya ku bureau yangu mardi wala jeudi, muniambie shida zenye ziko. Na hii comité yenye tunatia ni ya kuwasaidia, tuangalie jinsi motard anaweza heshimiwa. Tunasikilizana? Mbona mko naleta fujo? Juu mko naleta fujo hamfurahi, sitarudi hapo. Sitarudi hapo kwa mfurahi. Mwache fujo basi. Mnyamaze je, nitasikia kama mnafurahi. Tunasikilizana venye tunasikilizana, mnasikia. Nitarudiaka mutrwamwa na ile 95% yenye maire de la ville, ile 5% château, na tuko na sécurité à 100%. Kisha twende ku 24. Tunasikilizana mamotari. Leo ni mpaka zéro heure. Tusikilizane, lakini muendelee mulete amani, babandi tuwakamate. Tutaomba Kasereka Chimanga na équipe yake bakwe wapitishie hata muziki.
Tuambie kwa nini leo ulipendelea kuzungumza na motara mji wa Goma?
Leo nilipenda kuzungumza na mamotari tulifanyaka nini ya 3 mois, tusikilizanaka kama chaque 3 mois tutakuwa tunakutana. Ni juu ya vitu viwili, ni juu ya kuendelea kuleta sécurité mu mwingine yetu, kufundisha bamotari kuacha ubaguzi wa ukabila na kufundisha bamotari kujitegemea.
Hawezi tumika na ulikunya pombe. Wakwe banakunya pombe, mwenye anakunya pombe akwe nakunya na anarudia kunyumba, lakini asikuwe nakunya pombe na iko natumika masaa za kazi, kwani zinaletaka accident, inaachaka accident zinakuwa za.
Une autre question?
Watu walikuwa wanatumikisha bamotari ni kuwafundisha, kwani aba batu benye banatumikishaka bamotari juu bauwe batu babiache na babadenonse, na kama kuko benye banayua bakwe wanawakamata, na kuko benye banatumikishaka moto na haiko bamotari juu bauwe batu.
Afande, nivunjie kamera.
Vile vitu vyote bamotari tusaidiane kupiganisha vile vitu juu tulete amani.
Liwali
Leo kwani venye tuliongeaka mbele kuko changement, na maire de la ville alisema kama leo tunafika ku 95%, kunabakia 5%, njoo 5% tunataka tumika mu 3 mois, tukutane tuone kama kutakuwa kuisha kwa changement.
huenda uwe na vya kuambia raia.
Swala la mwisho kuhusu usalama, risasi inasikika Mugunga, Turunga, ungekuwa na ujumbe gani kwa raia wa Goma?
Swala la mwisho.
Ujumbe yenye iko wa raia wetu wakuwe calme, hakuna shida. Ni babandi FDLR na FARDC wenye walikuwa wanajifichika mupark wako na kuya tafuta chakula, lakini ili taisha kwa siku kidogo.
Asante sana.
Asante.